Tunamhitaji Mungu zaidi. Sijui kwamba sisi ni miongoni mwa watu 10,000 ama ni miongoni mwa watu 300. Ninachotaka kuambia ni lazima tuwe kama Gideon, kuisikia sauti ya Mungu inasema nini mioyoni mwetu. Lakini pia ni lazima mmoja kujipima, kujiona yuko miongoni mwa watu 300. Toa wakfu upya kwa Mungu. Utajiuliza, nimekuwa sehemu ya kuirudisha kazi ya Mungu nyuma? Hii kazi ni lazima iende mbele kwa kushikamana. Lazima iende mbele kwa kusikiliza kile Mungu anachokitaka. Iende mbele kuhakikisha kwamba wale walio dhambini kule wanaokolewa. Lakini kubwa kiasi gani? Yaani roho ya utumishi wako imekuwa kubwa kiasi gani kwake? Wewe ni miongoni mwa watu wale 20,000 walioondoka, au ni miongoni mwa watu ni ngapi, 9,700, au ni miongoni mwa watu 300? Natamani asubuhi hii tunapomaliza maombi haya tuwe miongoni mwa watu 300. Tuwe miongoni mwa watu 300. Zipo nyakati najiuliza, hivi kwa nini media centers hazifanyi kazi? Watu wapo pastor, wameajiriwa. Sasa unajua leo nikiwa nimepewa ile jukumu la kuhubiri, nikasema sasa leo naenda kuzungumzaje kwa wachungaji?
Tell us, tell us.
Lakini niliposoma sura hii nikagundua bwana Gideon yule alikuwa mchungaji. Na alikuwa mwamuzi. Alikuwa mwamuzi baada ya kuteuliwa, kuchaguliwa na Mungu kwenda kuwa mwamuzi. Nikagundua kumbe wote tumeitwa kwenye kazi moja.
Amen.
Yaani unajua wapo ambao nadhani walikuwa wanafanya kazi madhabahuni kule wakati huo. Lakini Mungu akaenda kushughulika na Gideoni, amemtoa huko akamteua kwenda kuwa mwamuzi. Tumeteuliwa na Mungu.
Amen.
Na wajibu wetu ni mkubwa, ni wajibu mmoja, kwenda kuiangaza injili kwa watu wote. Sasa swali linakuja kwamba kweli tunaifanya kazi? Mbona kazi kuna mahali inaonekana kulegalega? Jamani, wito wetu leo ni kuondoka kwenda. Na sasa nataka niwapeleke jinsi ambavyo maadui walikuwa. Mungu akamwambia Gideoni kwamba ashuke kwa sababu Wamidiani walikuwa wamepiga kambi chini kule. Akaambiwa ashuke. Gideoni anashuka chini, akakuta jeshi la Wamidiani ni kubwa mno. Anasema Wamidiani walikuwa ni wengi kiasi cha kutohesabika. Yaani katika hali ya kawaida Gideoni alichanganyikiwa hivi. Lakini kumbe Mungu alimpeleka kwenda kumtia nguvu, kumwambia kwamba kwa mkono wangu utashinda. Na akakutana na bwana mmoja ananong'ona akiwa anaongea ndoto yake aliyoiota. Gideoni alirudi kwa furaha kubwa, akawachukua watu 300 wale wana wa Israeli kwa ajili ya kwenda kukabiliana na Wamidiani. Na kitu ambacho sasa nataka kujifunza tunapoelekea kumaliza ni namna ambavyo njia za Mungu za kwenda kukabiliana na adui ni njia za kimbingu. Hapa ndipo somo lingine ninapotaka tulione. Tunakabiliana na kazi ya Mungu kwa nguvu zetu binafsi. Tunaweka umimi binafsi, umimi na kutafuta umaarufu na umashuhuri sisi. Jamani.
Hivyo. Kwenye utumishi wangu nilibahatika kuwa mtumishi wa conference tu. Baadaye nikawa mtumishi chini ya idara ya elimu. Leo niko chini ya idara ya mawasiliano. Lakini nimegundua kwenye idara ya mawasiliano ni rahisi sana watu kujiinua. Ni idara ambayo ni rahisi sana kuonekana. Ni rahisi sana kufanya vitu vikaonekana. Idara inayotumia teknolojia kwenye kanisa kuliko idara nyingine yoyote. Idara ya mawasiliano. Zipo nyakati kazi ya Mungu haiendi kwa sababu tunataka mimi kwanza nionekane. Kwa sababu tunataka kazi yangu mimi, si kazi ya Mungu. Tunatumia formula zetu sisi, si formula za Mungu. Na hivyo tunajikuta tuko nyuma. Tunajikuta tunapiga hatua lakini hatufikii. Formula ya kazi ya Mungu ni kujitoa na Mungu kufanya kazi kupitia wewe. Mnasemaje?
Amen.
Ni lazima tujitoe na kumwacha Mungu afanye kazi kupitia sisi. Lakini Mungu kwa sababu anafanya kazi pamoja na watu wake, kwa formula yake, kwa wewe mtu wa Mungu kuifuata, Wamidian walisambaratishwa. Wamidian walishinda. Niwaambieni kitu, huko nje shetani ameonea watu sana. Majeshi ya shetani yanatambatamba. Lakini niwaambieni kitu, kupitia vyombo vya habari, kupitia idara ya mawasiliano, sisi ni timu ya watu 300 ambao Mungu ametuweka mbele.
Amen.
Ni lazima tuwe tayari kusikia formula hii ya Mungu ambayo anahitaji twende. Tutumie njia zipi ili twende? Tumewekewa vyombo vya habari mikononi mwetu, tumewekewa teknolojia mbele yetu, iko mikononi mwetu, tuitumie kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Mnasemaje? Tusinyanyue wenyewe vichwa na kujisifu. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza maovu ya baba zenu. Mungu anahitaji kuinuliwa yeye pekee na si mwingine yeyote. Lakini pia umoja wetu unahitajika sana kwenye hii kazi ya Mungu. Kubwa kabisa kujitoa, kwamba nitakwenda pamoja nao. Na ninaomba tuseme, nitakaposema ninaweka ahadi yangu mbele za Mungu, wote tuseme nitakwenda pamoja nao. Ninaweka ahadi yangu mbele za Mungu.
Nitakwenda pamoja nawe.
Ninaweka ahadi yangu mbele za Mungu.
Nitakwenda pamoja nawe.
Nitakwenda pamoja nawe.
Nimeweka ahadi yangu na wewe.
Ninaomba kila mmoja ajitafakari kwa namna ya pekee. Jua kwamba umeitwa wewe kama ulivyo. Jitoe kikamilifu mbele za Mungu. Lakini gundua kwamba kati ya wengi sana ambao Mungu angewachukua na kuwatumia, wewe ni miongoni mwa watu 300 tu ambao Mungu aliona kwamba si waoga. Amina.
Amen.
Ambao Mungu aliona kwamba hawa hawatetemeki. Ambao Mungu aliona kwamba hawa wameshika silaha zao lakini wanakunywa maji wakiwa tayari kwenda vitani. Ambao Mungu ametupatia silaha ambazo si za kibinadamu. Mnasemaje? Ahadi yetu kwa Mungu kwamba nitakwenda. Tutoe ahadi yetu kwa Mungu kwamba tutaenda kwa ajili ya kuifikisha nuru kwa mataifa ambao hawamjui Yesu. Nitakwenda kukabiliana na jeshi la shetani ambalo limezingira dunia, likiweka dunia kwenye utusi utusi, likiondoa tumaini, adui shetani akiwa anajitapa. Lakini sisi katika udogo wetu tukiwa tumeshikilia mienge tu, tukiwa tumeshikilia tarumbeta tu, tukiwa tumeshikilia mabobo fulani tu hivi, tuko nayo, tunapita nayo njiani, tukiambiwa yapasue, tunapasua. Malaika wa Mungu wanafanya kazi kwenye majeshi ya shetani. Mnasemaje?
Amen.
Lakini mienge ile tukinyanyua, nuru inaangaza. Lakini matarumbeta yale tukiyapiga, neno la Mungu linapita katika vyombo vya habari, teknolojia na namna zote ambazo Mungu ameziweka mikononi mwetu. Lakini hii ni njia pekee ambayo Mungu ametupatia. Inawezekana tu kwa wale ambao wamejitoa kikamilifu kwa ajili ya kazi yake.
Na Mungu anaifikisha kazi yake kwa njia ambayo ni ya kipekee. Sasa tusichezee kazi ya Mungu. Muda wetu uliobaki ni mchache sana. Yesu anakuja. Katika kipindi kifupi hichi unaweza ukakaa ukajitafakari kwamba ni kwa nini mimi nipo leo. Mungu amekubakiza leo kwa ajili ya kufikia mtu mmoja, kwa ajili ya kuiongoa roho moja. Tusiichezee kazi ya Mungu, usichezee fursa. Hii ni fursa ya pekee ambayo Mungu amekupatia kwa ajili ya kuitimiza kazi yake. Hebu tendea haki. By the way, ni kwa ajili ya wokovu wako wewe na mwingine. Kwa nini uko hai leo, wengine wanakufa? Yaani kila kukicha kuna vitu tunasikia watu wamepumzika, wamepumzika. Kwa nini wewe? Alafu unaichezea kazi ya Mungu bila jambo la msingi lolote. Tusikae tukaridhika na maisha haya. Wakati mwingine tunaridhika sana. Na bahati nzuri department hii imepatiwa vijana. Vijana, anasema mtu asiudharau ujana wako. Tusikubali kudharauliwa katika ujana wetu. Ni lazima tulete impact kwenye kazi ya Mungu. Mungu ametupatia elimu. Ni lazima professional zetu zitumike kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni lazima kuwa watu wa matokeo. Wakati mwingine tumekaa mwaka, miaka, hamna matokeo ya kazi. Kwa nini? Mungu alivyoteua watu 300 wale, matokeo yalionekana pale pale. Ushindi ulipatikana ukupatikana? Ushindi uko mikononi mwetu.
Amen.
Ni lazima tujitoe kikamilifu kwa Mungu na tuwe tayari kuisikia sauti yake, na yeye yupo tayari kutuwezesha na kutufanikisha na kuweza kuwa mshindi wetu. Baada ya kusema hayo, Bwana atubariki. Baada ya kusema hayo, kila mmoja naamini kwamba kwa dhati kabisa moyoni mwake amefanya tafakari ya pekee na kajitoa kikamilifu mbele za Mungu. Basi Bwana atubariki kupitia neno hili. Tutakuwa na session nzuri ya maombi.